Process ya kuandaa strategic plan inaanza kwa step ya kwanza ambayo step hiyo inaitwa environmental scanning. Environmental scanning hiki sio kitu kingine isipokuwa ni kwanza tunafanya kitu kinaitwa external input gathering. Tunachukua taarifa, tunapata inputs kutoka kwa wadau wetu wa nje, tunaita external input gathering, ambapo hapa kikubwa kinachoangaliwa ni kuangalia all factors ambazo zinatoka nje ya organization, lakini zinaweza zika impact either positively au negatively implementation ya strategic plan yetu ambayo tunaiandaa, ambapo approach nzuri ambayo inatumika kwenye kucollect kufanya external input gathering huwa inafanyika kitu kinaitwa PESTEL analysis, ambapo kwenye PESTEL analysis unafanya kitu kinaitwa political, ni term ambayo inazungumzia political, economical, social, technological, legal and environmental factors. Unaziconsider hizo factor za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, za kiteknolojia, za kisheria pamoja na mazingira. Unaziconsider hizo, lakini kwenye hizo hizo factor zote unaangalia major current, the major either current or future anticipated that could affect the environment, the achievement of the strategy. Unaangalia ni feature zipi za kisiasa za sasa au za baadaye, feature zipi za kiuchumi za sasa au unazozitarajia, social za sasa unazozitarajia, za kiteknolojia za sasa au zinazotarajiwa zitaweza kuathiri utekelezaji wa strategy yako. Na the way unavyofanya PESTEL analysis, unaweza ukafanya research au unaweza ukafanya consultation na stakeholders wako. Hiyo ni stage ya kwanza. Stage ya pili, kwenye stage hiyo ya kwanza unafanya tena kwenye hiyo stage ya environmental scanning unakuja kufanya client au tunaita stakeholders analysis and segmentation. Kwenye the same environmental scanning tunafanya hiyo niliyosema, tunapata taarifa kutoka kwa external stakeholders, lakini pili tunatakiwa tufanye kitu kinaitwa stakeholders analysis pamoja na segmentation. Kwenye stakeholders analysis, in fact hapa tunazungumzia either client au stakeholders ni wale watu ambao au wadau ambao ni immediate recipients au beneficiaries wa service zako unazotaka kuzitoa au kama unatoa product. Na kwenye clients hiyo client au stakeholders analysis na segmentation, actually tunafanyia analysis katika engo tano. Engo ya kwanza tunaangalia demographic kwa maana ya gender, tunaangalia kwa geographical location kama wako rural, wako urban au kwa nchi wako Tanzania, Kenya, Uganda. Alafu pia tunaangalia masuala ya ethnicity, ukabila ule nani, wanatokea kwenye group lipi, kama wanatoka kwenye government institutions, wanatoka kwenye private organizations, wanatoka kwenye a certain kabila, tunasema hiyo ni category nyingine. Tunaangalia tabia zao kama maybe wana involve katika smoking behavior au ni believers. Unaweza kuwa wanadili na group ambalo wenyewe ni waumini wa dhehebu fulani au tabia zao, kwa mfano vijana. Kwa hiyo tunaangalia zile behavior zao, lakini tena tunaangalia kama the structure, tunaangalia within kama ni internal au stakeholders wako kama wako within your organization au wako outside of the organization. Tunaangalia structure kama wanaangukia ndani ya organization yako au kama wanaangukia nje ya organization yako. Ndio maana tunakuwa tuna internal and external stakeholders. Kwa hiyo hiyo ndio namna nyingine ya kufanya component nyingine katika environmental scanning. Baada ya kufanya kugather information kutoka kwa external stakeholders, tunafanya stakeholders analysis pamoja na segmentation. Hiyo ndio nayo ni component ya pili kwenye step ya kwanza environmental scanning.